Mheshimiwa Makamu wa Rais, huduma hii imekuja wakati mwafaka kabisa, wakati taifa letu likiadhimisha miaka 60 ya uhuru, sambamba na kupanua huduma bora za mawasiliano hadi vijijini. Mradi huu ambao umeshauzindua Mheshimiwa Makamu wa Rais ni sehemu ya miradi ya mawasiliano vijijini inayotekelezwa kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote kwa kushirikiana na Shirika la Mawasiliano Tanzania kwa gharama ya shilingi milioni 326,874,773 na senti 75, ambapo kiasi cha shilingi milioni 118,250,000 kimetolewa na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na kiasi cha shilingi milioni 208,624,773 na senti 75 kimetolewa na shirika letu la Mawasiliano Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hadi sasa TTCL kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote imejenga minara katika kata 171 zinazojumuisha vijiji 381. Shirika la Mawasiliano Tanzania limeendelea kubeba dhamana ya usimamizi na uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya mawasiliano, kiufundi na kibiashara, ikiwemo Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na kituo mahiri cha kuhifadhi data kimtandao, ambapo miundombinu hii imekuwa na matokeo chanya kwenye maendeleo ya taifa letu. Mkongo wa Taifa umefika katika nchi zilizopo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Nchi hizo ni pamoja na Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Malawi na Zambia. Na hivi sasa juhudi za kupeleka mawasiliano ya Mkongo wa Taifa katika nchi ya Msumbiji upo katika hatua za mwisho. Lakini pia mchakato wa kupeleka mawasiliano ya Mkongo wa Taifa katika nchi ya Kongo DRC zikiwa zimeanza katika hatua mbalimbali, lengo likiwa ni kuifanya Tanzania yetu kuwa ni sehemu muhimu kwa ajili ya mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki na zile za Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi sasa taifa letu limepiga hatua kubwa katika matumizi ya huduma za mawasiliano. Hatua hii inajidhihirisha katika ongezeko la watumiaji wa huduma za mawasiliano nchini. Mathalan, mnamo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, wakati wa uhuru wa taifa letu, kulikuwa na simu za mezani tu 16,238 zilizokuwa kwenye matumizi, na nyingi ya hizi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zilikuwa ni za taasisi na idara za serikali tu. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hatua hii katika safari ya taifa letu ya kimaendeleo ya miaka 60 hadi kufikia Disemba 9 mwaka 2021, kulikuwa na laini za simu za mkononi milioni 55,236,483 na watumiaji wa intaneti ambao tayari wamefikia zaidi ya milioni 29, huduma ambayo haikuwepo wakati taifa letu linapata uhuru. Haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kipenzi cha Watanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Makamu wa Rais. Kwa kipekee kabisa nawapongeza sana viongozi wetu kwa miongozo yenu kwetu ambayo inatuwezesha kuyatenda yale makubwa Watanzania wanayoyafikiria na kuyasubiri kwa hamu kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mageuzi haya katika sekta ya mawasiliano yameleta faida nyingi sana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu, ikiwamo wananchi kupata ajira kwenye maeneo mbalimbali kama ilivyotajwa hapa, lakini pia ubunifu wa mifumo na ajira rasmi kwenye makampuni yetu ya mawasiliano na serikali. Pia jamii imefanikiwa kupata huduma za kifedha kupitia simu zao za mkononi Huduma za kibenki na huduma za miamala kupitia simu za mkononi kama vile ulipaji wa kodi za mapato, leseni, pango la ardhi, kulipa kodi ya majengo, ankara za maji na umeme na malipo mengine ya serikali kwa kutaja machache sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ni shahidi. Mwaka 2019 taifa letu liliongoza Afrika kwa huduma jumuishi za kifedha zilizowezeshwa na huduma hizi za mawasiliano. Hongereni sana viongozi wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maendeleo na mageuzi haya kwenye sekta hii ya habari na mawasiliano imekuja pia na changamoto zake kama yalivyo maendeleo kwenye maeneo mengine. Wapo watu wachache, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanaotumia vibaya laini hizi za simu kwa kufanya uhalifu. Hata hivyo, chini ya uongozi wenu makini, viongozi wetu wakuu wa serikali yetu, tumeendelea kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Hadi tarehe 9 Disemba mwaka 2021 kulikuwa na laini za simu 64,928 ambazo zilikuwa zimefungiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa matumizi mabaya. Hali kadhalika kulikuwa na jumla ya namba za utambulisho, hapa naongelea vitambulisho vyetu vya taifa, 50,703 ambazo tulikuwa tumeshazizuia kusajili tena laini za simu baada ya kugundulika vitambulisho hivi vinatumika kusajili laini za simu ambazo zinatumika kwenye uhalifu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nayasema haya ili niweze kutoa wito wangu kwa wananchi wetu wa kijiji cha Kasumo, lakini Watanzania wote kwa ujumla, kutojihusisha na vitendo viovu kwa kutumia simu zetu. Simu zetu ni kwa ajili ya maendeleo. Tuepuke sana kuzitumia simu zetu kwa ajili ya uhalifu huo. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kuwaambia Watanzania, serikali iko makini. Vitambulisho vya taifa ni mali yako wewe mwenye kitambulisho chako, kinatumika kusajili laini ya simu. Kuwa makini nani anachukua kitambulisho chako, maanake mwisho kikitumika vibaya tutakifungia na itakuwa huna sababu tena ya kuwa na kitambulisho cha taifa. Ni muhimu sana tukawalinda wazee wetu. Taifa letu limejitahidi kufikisha huduma hii ya vitambulisho vya taifa ili vitumike kimaendeleo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itaendelea kulisimamia shirika letu la mawasiliano kwa ukaribu ili liweze kujiendesha kwa faida, kuongeza wateja wa ndani na nje ya Tanzania, kuongeza uwajibikaji katika kutoa huduma kwa wateja na kuongeza mapato ya shirika letu na serikali yetu kwa ujumla. Malengo yetu kama wizara ni kuhakikisha tunaliwezesha shirika hili liendelee kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi wa hali ya juu kama tulivyoelekezwa kwenye ibara ya 61 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020.